Family Talk only on Great Mission TV. Music Corner Show only on Great Mission TV. And much more. My viewer, you are really welcome. This show, it is only for families. I hope everyone comes from a family. You are really welcome. Share, subscribe, and like, for there is a benefit. We need a healthy family. Thank you.
Kumbuka kisa cha mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12.
Thank you, my viewer. This is Great Mission TV. I do welcome you. I do appreciate you. This is a family talk session that today I'm with my guests that we want to talk about our relationship within the family members. That is father, mother, and children. And if you can remember, a family is the first government. We have a father as the president, a mother as the deputy, and the children are referred as our cabinet secretaries. Now, when we have this discussion, I do welcome you that let us share together to see how can we make a healthy government, family government. And because of time, at this moment, I want to introduce to you my guests today that are going to share with us more about their experience within the family. I've got a youth, I've got a parent that we are going to exchange our views. And at the end, I think you will gonna benefit in one way or the other. Now, directly on my light, first right, I'm with my young sister. Is a youth. I want to give her an opportunity to introduce herself to us.
Thank you very much, Kiongozi. My name is Grace Ochui. I'm a youth, Siobad from the word go. Also, I'm single. Thank you. Welcome you to the show. Hope you're going to enjoy with us. Welcome.
Thank you very much. Next to her is our big brother, and he's also a father. May he take this opportunity again to introduce himself to us.
My name's are Ronald Mose. I'm a father, parent of three. I'm very happy to be joined to this Great Mission TV to give insight about our relationship as a family. Thank you and welcome.
Thank you. My far right, I'm with my younger brother. Let him also get his opportunity to introduce himself fully to us.
Nami nawasalimu kwa majina, naitwa Otoyo Christopher Kigari. Nami pia ni kijana, bali sitafuti wa kuoa. Na wakaribisheni nyote katika The Great Mission TV. Karibuni.
Asante sana, asante sana wageni wangu kwa siku ya leo. Nadhani tunayo mengi ya kuzungumza katika mahusiano yetu kama wanafamilia ama kama familia moja. Ingawa tumekosa mama kwa siku ya leo, but another time I promise we're gonna have a mother to share much on her experience as a mother in the family. Kwa leo nimewakaribisha in a special way. Ningependa nianze na baba ndugu Ronald. Umesema you are a father of three. Katika mahusiano ya kifamilia yana maana kwetu kama familia, kabla tuende nje ya familia.
Nashukuru kwa swali ambalo ni nzuri ambalo nimeulizwa kuhusu familia. Nashukuru ya kwamba familia zetu, familia sio watoto peke yake, Familia sio mama peke yake wala sio baba, lakini baba, mama na watoto wanatengeneza familia. Na kuna familia ambayo haina watoto, iko ni familia ya baba na mama, hawakujaliwa kupata watoto, lakini ni familia. Hii familia ni ile Mungu ameweza kuunganisha ikakuwa mwili mmoja, jinsi ambavyo tunaarifiwa katika Biblia ya kwamba baba ama kijana atawaacha wazazi wake akajiunga na mke wake wakakuwa kitu kimoja. Na haya tunayaona katika pale Edeni tulipoona Adamu akiunganishwa na mkewe ambaye alikuwa anaitwa Eva, ikakuwa ni familia. Kwa hivyo relationship yetu kati ya wazazi na watoto wetu ina matter a lot in a family. Because in a family watoto wanapoona wazazi wanaona kitu kizuri, na wazazi wanapoona watoto wanafurahia. Mzee anapoona mama anafurahia, mama anapoona watoto anafurahia, mama anapoona mzee anafurahia. Ni familia ambayo imejengwa kwa misingi ya kiungu. Asante.
Nashukuru sana. Hivyo kuna umuhimu wa kuwa na a good relationship katika familia.
Kuna umuhimu sana, manake familia hujengwa kupitia kwa uhusiano ulio mzuri na msingi ulio mzuri katika familia zetu.
Okay, nashukuru.
Asante.
Ndugu yangu Otoyo, you are here with us. Nikiuliza swali, unaona kuna haja ya kuwa na mahusiano mazuri katika familia? Ama kama umekuwa grown up, naongea sasa kama wewe si mtoto sasa, but you come from a family, umetoka familia fulani. Kuna haja ya kuwa na mahusiano mazuri na wazazi ama na ndugu zako?
Nashukuru kwa swali. Ningependa kusema kuwa katika familia kama hamna uhusiano mzuri, hiyo si familia. Kwa wakati mwingi unakuta familia kuwa inatengana. Ni kwa sababu gani? Haina uhusiano mzuri. Na pia wakati familia inakosa uhusiano, hiyo kuwa inakuwa imevunja ile familia, haina ile uungano, haina ile upamoja. Kwa sababu hiyo ndio maana tunasema kuwa wakati familia iko pamoja na weka mawazo pamoja, ndio maana inajenga inakuwa ni familia. Watoto wanashirikiana na wazazi, hiyo ndio inaitwa familia.
Yaani inaweza songa hatua sasa.
Inaweza piga hatua kwa sababu wako pamoja, lakini watakapokuwa hawana mahusiano mema, ni kuwa hiyo si familia tena.
Hatua. Asante sana, nimeshukuru. Dada Grace, nadhani uko na jambo.
Naam.
Sasa kama wewe na uonge kama wanadada sasa, kama uhusiano sasa, tunajuanga within some time nyinyi mnatokanga kwa familia, mmepata mchumba mahali, unasema bye to the family. Kuna haja tena ya kuwa na mahusiano kwa sababu sasa wewe si hata wa hii familia.
Nashukuru sana kwa swali nzuri hilo. Jibu langu ni kuwa ndio, kuna haja ya kuwa tena na mahusiano katika hii familia. Kwa sababu familia ikiwa na umoja ni furaha. Na hii familia ikiwa na hii furaha ni raha katika boma. Na pia sisi kama watoto tunahitaji hiyo furaha kutoka kwa wazazi, wazazi wakileta huo umoja, wakitushirikisha katika mambo tofauti tofauti. Hayo ndio mahusiano ambayo sisi tunahitaji. Niwe nikijua kwamba baba ana mipango ABCD, mama ana mipango ABCD. Mimi kama kijana ama mimi kama mtoto katika hiyo familia, nitakuwa na furaha kana kwamba mimi pia nikiwa na jambo fulani la kufanya, lazima nitawahusisha. Nadhani kupitia kwa hiyo italeta furaha katika boma na mahusiano yetu yatakuwa mema. Jambo la pili kwamba umeuliza nitakapotoka. Je, kuna sababu ya mimi kuwa bado na mahusiano katika hii familia? Kama nilikuwa nimelelewa katika malezi mema, sitatoa mahusiano yangu katika hii familia.
Kwa sababu hii familia ndio imenilea, imeniwezesha mimi ama imewezesha huyu ambaye ni mchumba wangu kupata kitu chema kutokana na hii familia. Lazima pia nitaendelea kuwekeza mahusiano yangu katika hii familia kwa sababu imenilea katika Kristo na nimekuwa kitu chema, nimeeneza nje umuhimu wa familia yangu.
Umekuwa kama taa sasa nje, umeng'aa.
Nimekuwa taa nje kabisa.
Aha, ndio maana ukaonekana. Nashukuru sana. I'm very much pleased with your comments and sentiments on the same issue. Sasa hapa imenileta kuuliza swali kwa sababu sijaona mwenye amepinga kwamba kuna haja ya mahusiano mazuri. Nimesikia kila mtu, it's a yes answer. Now, how can we ensure an healthy family relationship? Ni njia gani tutafanya tuwe na
Na labda mwalimu, kabla hujaendelea mbele zaidi, kuna jambo nataka kuliongezea pale.
aha, aha. Haya, uko na nafasi.
Familia inapokuwa na uhusiano ulio mzuri zaidi, utasikia mzee mwenyewe akiwaahidi ile familia, msichana wangu nitakununulia nguo mwezi ujao.
Mhm, mhm, mhm.
Sasa ule msichana atakuwa akienda akisema, dadi aliniambia ataninunulia nguo mwezi ujao. Ni jambo ambalo litakuwa ndani yake wakati wote. Na hao wengine nao, je, umewaahidi namna gani? Nikisha kununulia nguo, nitakuja kwa huyu pia, nitamnunulia pia yake. Sasa kila mtu atakuwa na zamu yake. Ile zamu inapofika, unapotekeleza lile jambo, familia inakuwa ni furaha, msichana atafurahia, kijana atafurahia. Wote watatembea wakisema kwamba wakati wangu utakapofika, dadi aliniambia ataninunulia nguo. Kwa hivyo ni mahusiano ambayo yanajenga ile familia kwa furaha. Kitu kingine, wakati mwingi, wakati harusi zinafanywa, unapata kwamba msichana hulia sana. Kwa nini? Hataki kutoka ile familia. Ndiyo, wakati wake umefika wa kutoka, lakini kwa sababu ya upendo mwingi wa ile familia, majonzi yanamdondoka. Pia unapoona wazazi wenyewe wakati ambapo wanaona kwamba msichana wao anadondokwa na majonzi, pia nao inawagharimu kwanza kudondoa yale majonzi. Sio kupenda kwetu msichana ametuacha, hajafa, lakini imefika kwamba anataka kuondoka. Wote ameacha gap.
Ameacha gap.
Kila mtu anaona ni kama ni siku ya furaha ndio ya kuolewa, watu wanapiga gumzo hapa na pale kwa furaha, watakula vizuri, lakini kuna familia pale ndani inahuzunika sababu msichana wao anawaondokea leo.
Okay. But mahusiano yanabaki yale yale kulingana.
Yanabaki.
Nikiuliza mzee, kabla tutoke hapo, huenda ikawa huyu msichana alikuwa mtukutu ama si mtu wa kuelewa, yaani hakuwa anaenda vile mnataka, but amebahatika kupata mchumba. Kuna uwezekano wa kusema hata afadhali tuondokee, tafadhali ipige ni kwaheri ya mwisho, lakini sasa hii mahusiano haitakuwa. Kuna familia inaweza fanya kama jambo kama hilo.
Sisi kama endelea.
Nadhani, samahani, nadhani naweza changiza kwa hilo kwamba hata kama msichana tabia yake haikuwa nzuri, mienendo yake hayakuwa mazuri kabisa, lakini mkumbuke kwamba kuna ile mother love, kuna ile mother bond. Yesu, msichana wetu hakuwa mzuri, ametoka ameenda, lakini kuna ile itabaki kwa akili yako ukijiuliza wewe kama mzazi, sisi tulimlea, tulijaribu kumlea kivyetu, alitushinda. Je, mahali ameenda, anaweza enda afanye nini? Arudi. Aibu ni wapi?
Ni kwetu.
Ni kwetu sisi. Na bado kama msichana hakuwa mzuri, hata haende haende haende, lazima itabaki tu kwamba ule msichana ni wetu.
The point remains.
The point remains, ule msichana ni wetu, hata kama mahusiano hayakuwa mazuri. Haya, yule msichana ataenda bado atarudi, na atarudi kwao. Akipata shida pale atarudi wapi? Kwao, haizi enda kwingine, lazima atarudi pale pale. Kitu ambayo ningeongelea kuhusu hiyo ni kwamba ina depend na msingi ambao baba ameweka katika boma, kwa sababu sisi wote tunajua kwamba msingi wa boma ni nani?
Yes.
Ni baba.
Ni baba kama head of the family.
Na ningeuliza swali kwamba hii nyumba ni nini imefanya hii nyumba imesimama hivi? Hili jengo ni msingi wake, kwa sababu msingi wake ni thabiti, ndio maana tuko katika hili jengo na hatuna wasiwasi wowote.
Ni msingi.
Sasa sisi katika ile familia, baba kama yeye hatakuwa thabiti katika hiyo boma, Pia sisi tutakuwa tukiyumbayumba. Na ndio inafanyanga unapata boma zingine, msichana ameoleka ndio, lakini mahali ameoleka watu wanalia. Huku pia hawabaki na furaha kwa sababu hiki ni chombo chao ambacho walilea kwa hiyo mikono yao na hawakukilea vizuri. Ndio maana mimi ningesema kwamba hapo ni baba ndiye angefaa aeke msingi yake iwe thabiti, kwamba aeke hizo strictness. Nadhani mnapata hiyo point yangu. Lazima ange restrict some points, then huyu msichana angekuwa mtu kitu kizuri, kikitoka kinakuwa kitu kizuri.
Nashukuru sana.
Wacha niongee.
Nami
Nadhani kabla tuingie huko, tusiangalie sana msichana, nataka tuangalie pande yote.
ndio hiyo nataka nizungumzie.
Na mzazi yako hapa anasikiza, atarespond mwisho.
Pia nami nataka nizungumzie kuwa si misingi ya msichana peke yake, lakini katika pia vijana ama wavulana pale nyumbani unakuta kuwa ni familia ambayo imewekwa katika misingi, lakini unakuta kuwa wakati kijana amefika katika umri, amekomaa, amejua ni nini cha kufanya, unakuta kuwa wazazi wanamzuia ili asifanye nini, asifanye lile jambo. Kwa sababu hiyo kijana anaona ni vizuri pia yeye aondoke nyumbani ili familia iwe na amani, afadhali yeye mwenyewe afanye nini, aondoke. Tunapata kuwa wakati huyu kijana ametoka katika familia, familia imebaki peke yake, anafanya vitu zake kivyake. Sijui kama hapo kuna ile uhusiano wema katika familia, kwa sababu katika matendo ya kifamilia ambayo yanataka kila mtu ashughulishwe katika familia, unakuta kijana ametengwa. Wakati wa kutengwa hataki kusuluhishwa. Sasa kijana anaona ni vizuri aondokee familia ili familia iwe na amani na yeye afanye ajisimamie mwenyewe. So unakuta kuwa pia wazazi wananyima vijana jukumu ya kuwahusisha katika familia ili misingi yao isimame kwa ajili ya maisha yao ya kesho.
Wacha niseme hivi.
Nashukuru
Nashukuru sana. Ni kwamba katika familia hakuna mtoto mbaya.
kwa haraka sana, kwa haraka sana. Kuna mwelekezi wangu ananiambia imefika masaa ya break.
Asante. Katika familia hamna mtoto mbaya wala mzuri. Hata familia ambayo mtoto ni mtukutu ama ni mwizi ambaye kabisa hata jamii inamkataa, hakuna siku mzazi anakataa mtoto wake.
Atamkataa mtoto wake.
Utasikia akisema huyo ni mtoto wangu, mlimuona akiiba lini? Kwa hivyo ile familia hutetea sana, hata kama ako na makosa hutetea, manake kuna ile damu. Na nirudishe kwamba hivi, wakati mtoto anajiamulia mambo yake, hajashika ule usia wa wazazi kwamba sasa wacha niondoke nikafanya mambo yangu. Hakuna mambo mtoto anaweza kuyafanya bila kuwahusisha wazazi. Manake wazazi ndio watapeana guideline. Angalia ule kijana katika Biblia aliamua kuomba mali yake, akaenda. Baba alikuwa anasimama kila asubuhi akiangalia mahali alitokea, mpaka siku ile alipomuona akija.
Alitokea.
Kwa hivyo alipoenda pale akapata mambo maovu, akajirudia. Kwa hivyo nasi pia msingi na uhusiano mzuri mpaka uwe katika familia ndio upate the blessings from the parents.
Nashukuru sana.
Niko na swali mzee, niko na swali.
Aha, uliza kwa haraka.
Ni kuwa wakati kijana unapojitenga katika familia, ni kuwa maisha yako yanaenda kuharibika pale mbeleni?
Okay, tuseme hivi, kuna kitu ambacho kinaitwa the blessings of the parents. Mzazi anapokubariki, ile mbaraka ni kama Mungu amekubariki.
Ni baraka ya wazazi.
Na mzazi anapokulaani, hata ufanye jambo lolote, utafaulu katika maisha. Kwa hivyo you must get the blessings and the backing of the parents, kwamba mahali ulipo uende salama. Those are the blessings which gives you success wherever you go.
Oh, nashukuru sana. Kijana ameuliza swali nzuri, sababu inaweza fika, umefika umri, umejisikia, but ni vizuri upeane nafasi ya ushauri ya wazazi kabla ufanye jambo. Unataka kuoa, but ni ushauri gani kuna? Unajua ni vile vijana wengi wakifika umri ama wamepata mapato kidogo, wanaona ni nini tena mzazi ananiambia, I am able to decide for myself. But in the real sense, mzazi ako na jukumu fulani, si eti kukuchagulia bibi ama kukuchagulia mchumba, but umeleta wazo, Hata yeye mzazi vile unaendelea kukua kutoka utotoni, kuna vile anakuangalia the stages. Huyu kijana yangu amefika mahali fulani, naona saa hii ni kama kuna jambo fulani, kuna stage amefika. Sasa anangoja kutoka kwako useme enyewe niko ready na naona ni heri nipate nyumba yangu. Si unaona? Usikie mzazi ako na ushauri gani. Akikupea ushauri, hapana, ungengoja tu kidogo, labda kuna jambo fulani, kuna wenzako, your kids wenye wanatoka nyuma yako, labda wako shule, wewe umemaliza, labda kuna changamoto fulani, acha wamalize shule, ni hii mwaka tu wanamaliza, ndio hiyo shughuli, kwa sababu inahitaji mipango fulani. Sio ni ushauri amekupea, sasa ungoje kidogo, ndio sasa mipango yako ingie. Acha kataa mipango yako, but the time duration. Nashukuru sana my beloved viewer. Wenzangu, tukirudi nataka tujue ni jinsi gani ya kumaintain ama ya kufanya kuwe na uhusiano ulio wa manufaa katika familia zetu. Ensure healthy family relationships. 1, 2, 3 points ndio tujue haya mahusiano gani. Kwa muda mchache tunaenda katika mapumziko wa dakika. My beloved viewer, this is Great Mission TV and this is a family talk session that we are on with. Just for a few minutes, we'll be back for a short break. Thank you very much.
Iwe ndogo kama punje ya haradali, yaweza hamisha milima hata kushusha.